Karibu sana kabisa. Jina langu naitwa Alex Nyaganilwa aka Mr Profile. Kitu kikubwa ambacho tunakifanya leo, nataka nikuambie katika jimbo la Kogi State pale nchini Nigeria, ndo hapo ambapo tutatua mimi na wewe tutazungumza. Karibu sana. Hebu sikiliza kwanza the power of one minute, sikiliza kwa dakika moja, then I'll be back, ona ni mtu gani ambaye leo tutaenda kumprofile.
I hear a sound, there is a shaking. The mighty power of the sovereign God is moving. Every dry bone is rising up again. Every dry bone is rising up again. I hear a sound, the rain of abundance. There is a shifting in the atmosphere.
Natamani kabisa na mimi labda ningekuwepo hapo niwe kama na swing hivi naimba na furahi sana sana sana. Lakini hebu nikwambie kitu kimoja, huo wimbo wote wote kwa ujumla wake umeusikia kwa dakika moja, lakini hebu nikwambie unatoka katika kitabu gani hasa. Yaani kwamba yeye wakati anapata uvuvio kwamba hebu imba huu wimbo wapelekee watu wa dunia wakasikize. Basi hebu nikwambie kwanza kutoka katika kitabu cha Ezekiel 37 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Hayupo mtu yoyote ambaye ni Mkristo ambaye hafahamu ule muujiza wa lile bonde la mifupa skulls, yani ile mifupa ambayo haipo, ina miaka 1000 2000, yani sio mtu tena, ni mfupa kabisa. Lakini kwa uweza wake mwenyewe aliyeumba mbingu na nchi akasema hii itaishi. Hiyo ndio message kutoka kwa Chris Shalom. Pata kidogo then tutarudi.
I hear a sound, yeah. There is a shaking. The mighty power of the sovereign God is moving. Every dry bone is rising up again. Every dry bone is rising up again.
Huyu jamaa anaitwa Chris Shalom. Chris Shalom ni Nigeria, amezaliwa katika jimbo la Kogi State pale nchini Nigeria. Tunapozungumzia jimbo la Kogi State pale nchini Nigeria, tunazungumzia mji mkuu wa Lokoja. Alizaliwa kama Hassan Abdul Salim. Imagine, Hassan Abdul Salim ndio alipozaliwa, alipewa jina hilo. Unaelewa kabisa ni kitu gani ninachozungumza. Ni mapacha, walizaliwa pacha wawili katika familia ya baba Muislamu na mama Mkristo, lakini baada ya kukua kidogo akabezi sana kwa mama, akaona bora niingie kanisani, bora niende nikamtumikie kwa sababu it was a special. Haikuwa kirahisi rahisi sana kwamba vipi, lakini tangu 2005 mpaka leo 2018 jamaa anamtumikia Mungu katika roho na kweli. Na tunavyozungumzia Chris Shalom ameshaimba katika matamasha makubwa yote duniani unayoyafahamu, sio nchini Nigeria, sio South Africa, sio America, sio Ulaya, kote amefanya kazi. That's why leo anakuambia
Every dry bone is rising up again. Every dry bone is rising up again. I hear a sound. I hear a sound. The rain of abundance. There is a shifting in the atmosphere. Oh my, my. Every dry bone, dry bones are rising up again. Every dry bone is rising up again.
Dry Bones Are Raised ni wimbo ambao umetoka tarehe 26 Julai 2017, Na huo wimbo ndio umemtambulisha sana sana, ukiacha nyimbo nyingi ambazo zipo katika albamu yao ya Beautify na ambayo inaendelea kufanya vizuri kabisa duniani. Nashukuru sana sana sana. Jina langu naitwa Alex Nyaganilwa, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia tushukuru kwa wale wote ambao wako behind the camera ambao wamesababisha vitu kuwa vizuri, kuwa kama hivi ambavyo inaonekana, lakini pia watu wengi ambao wanatupa maoni yao kutuambia jamani, keep on doing, endeleeni kufanya, na tunaendelea kufanya kabisa kabisa. Barikiwa sana sana sana. Naitwa Alex Nyaganilwa aka Mr Profile.
I see you rising, I see you.